Bongo Trendy TV.
Hii mitandao sasa hivi imeweza kufanya vitu kwa exposure zaidi, especially issue ya mabeefs na nini, utimu umekuwa mkubwa leo hii na nini. Kwangu mimi imepelekea namna fulani mziki kupanda na namna fulani mziki pia kushuka. Kwangu mimi naona hivyo. Ukiniuliza kwa sababu gani, nitakwambia wa Nigeria na mabifu, lakini kindani ndani kinchi, ila sisi Bongo mabifu yetu ni mpaka huko nje ya nchi tunayapeleka. Mabifu yanakupendezesha na unafikiri yana athari gani katika mziki wetu? Anatakiwa akemee kinamna gani?
Bifu ni yani Kifaransa wanaita polemique. Yani lazima bifu liwepo, lazima ni kama chakula wanavyoweka pilipili, yani lazima yani kichombezo kinachotia chachandu chakula kiweze yani kukuchangamsha, lazima ziwepo, kwa sababu sasa bila bifu sasa watu mtakuwa mnaishije? Ndio maana kuna malaika na kuna shetani. Basi angekuwa malaika peke yake kama basi hakuna kibaya, lakini kwa nini kuna shetani? Ina maana kuna kizuri na kuna kibaya. Kwa hiyo bifu ni lazima, yani bifu lazima kwenye issue yoyote pale it comes to kupeleka tasnia ama kupeleka kitu fulani mbele kikafahamike ama kisiwe doro. Kwa hiyo bifu, mimi naona bifu sio bifu la kuuana, ama hapo labda tutofautishe bifu la kazi. Bifu la kazi sio bifu la si tukikutana no sweat utaona kutana hapa si tunapiga visu si nini, hapana, sio bifu la hivyo. Namaanisha bifu la kazi, kwamba yule anifikii mimi kuimba, oh, unanifananisha na watu wajinga wajinga kama wale, yaani umeelewa? Yule naye akiambiwa, yaani yule mnamsikiliza nyinyi na nyinyi mnamtilia akilini hivyo, yaani bifu la kazi. Kwamba unaona mimi track yangu niloitoa hii, angalia followers, angalia subscriber wa, angalia my top, unajua ndio bifu la kazi, sio bifu la si tukikutana tupigane mitama, hapana.
Sawa. Sema sasa hivi kiki zinafanya mziki uende. Wakati ule mziki ulikuwa unafanya kiki zitembeni, kiki mziki ndio ulikuwa unafuata kiki. Siku hizi kiki imekuwa kubwa kuliko mziki. Mziki I mean. Imekaa sawa hiyo kwa vijana, kama kiki zimekuwa nyingi, leo mwana mtu kaenda hivi, leo katoka na baby, amtaje kwenye jukwaa, vipi inakuwaje kuwaje? Unaona imekaa sawa kimziki wetu?
Kiki sasa, kiki si unajua kila mtu anatafuta kiki yake. Hakuna kufanana, kila mtu anatafuta kiki yake, mwingine kiki yake afumaniwe. Kafumaniwa huyu bwana, kiki yake mwingine kafuka chuka kakutwa anakojoa barabarani kapigwa picha, kiki hiyo. Mwingine si nini nini, kiki hiyo. Mwingine, kila mtu ana engo yake ya kiki anayotaka kutokea. Kwa hiyo unapomchagulia mtu kiki unamkosea. Mradi tu afanye kiki ambayo haivunji sheria za nchi, haimwathiri mtu, hiyo inaruhusiwa kiki. Kiki zipo mpaka ulimwengu mzima bwana, Marekani wapi huko Ulaya kote kiki.
Kina Kanye West wanakesha na kiki.
Kiki lazima mtu anatoka anatembea na chupi, apigwe picha pa bwana huyu, kesho yake hivyo kila mtu. Ndio maana unaona Gigi ana kiki zake, si fulani ana kiki zake, kila mtu ana kiki yake, anaangalia nitoke vipi. Kwa hiyo huwezi kumchagulia mtu kiki mradi avunji sheria. Mwendo mdundo.
Wasanii wa kike wengi umewapokea kwenye game, si ndio? Na wengi unafahamu that time wakati unafanya muziki wewe, wasanii wa kike kama walikuwa wamepotea fulani hivi. Komando JD alikuwa anatamba wakati huo na kina Mwasiti. Sasa hivi kuna kauli ambayo ilitoka, aliposti Zuchu kuhusu masuala ya kuandika, kwamba anaandika, alimshukuru Mungu kwa kipaji chake, akisema ifikia hatua ashindanishe na wanaume. Baadhi ya wanawake, baadhi ya wasanii walichukulia tofauti kidogo. Maosama alisema wasanii jamani, tupunguzeni mikwara, tutakuja kuana kwa pressure. Ruby akaenda aka comment, ngoma zenu 10 ni sasa na ngoma yangu moja kwa mwaka. Mimi nikasema brother Beni anafahamu muziki na wote na ndogo zake, anaweza akawarekebisha na akaambia ngoma hii sio ngoma hii nzuri, sababu muziki unaujua. Zuchu alikuwa correct kwa ile kauli kwamba ifikia hatua ashindanishe na wasanii wa kiume, wa kike kama bado hajafika level zake.
Unajua, sikiliza nikwambie, Waswahili sisi tunasema hivi, Kama una nguvu basi hata mikwala. Sina nguvu ya kukupiga, basi hata kukupiga biti kwamba niguse uone nataka niguse, basi hata mkwala huna Sheikh. Kwa hiyo yeye kasema hivyo kwa upande wake. Kwa hiyo hiyo ni moja kati ya chachando tu. Kwangu mimi ni mikwala tu ya chachando tu ile, sababu wote wana uwezo mzuri, kila mtu kwa nyengo yake. Ni watu unapowazungumzia Zuchu, Ruby, Mawasama, Mwasiti, ni wanamuziki wa kike ambao wana uwezo mkubwa sana. Kwa hiyo kama unaona mmoja wao anatamba hivi anawatambia mwingine ana simona, hiyo ndio inaitwa polemiki. Hiyo ndio inaitwa bifu ya kazi, kwamba mimi hawa hawaniwezi, nishindanisho na wanaume. Afu mwingine anakuja na comment, wewe ngoma yangu moja ni sasa na nyinyi zenu sijui 10 kwa mwaka. Mwingine anasema jamani, punguzeni mkwala jamani, tutakuja kuuana bure. Hizo ndio bifu ambazo mimi nazitaka, bifu za kazi.
Kama mbona unapenda wewe.
Hey. Pale ulimsikia wote akasema nikikukuta wewe utaona nitakavyokufanya na kuua. Ulisikia? Hapana. Si muona mtu anasema ngoma moja kwangu mimi nyinyi 10. Mwingine anasema mimi siwezi kufananishwa na nishindanishwe na wanaume. Mwingine. Kwa hiyo hizo ndio bifu ambazo mimi nazitaka. Kwa hiyo sidhani kama akakosea kusema hivyo.
Okay.
Kwa hiyo si bifu kikazi bwana. Hata wewe si unaweza kujitamba kwamba unajua kutangaza kuliko wengine. Nani atakubishia? Kuna watu watakubishia tu, lakini wewe kwa kweli unajua na wewe babu kubwa. Sasa Balotelli mwenyewe alisema kwamba mimi kwa nini sijachukua tuzo ya mwanasoka bora wakati mimi ni kiboko zaidi kuliko Messi na Ronaldo. Wale waliomdisi si shauri yao bwana, lakini yeye kashasema. Sasa ndio maana yake.
Kajipa tu. Nice.
Hizo ndo bifu za kazi sasa. Kwamba mtu akisema hivyo lazima kasemaje? Lazima utie akili. Yaani kakutekenya tu kidogo piu, wewe umestuka. Sasa ndo bifu za kazi hizo bwana.
Nice. Bana, mimi nakushukuru kwa muda wako. Cha mwisho cha kuambia Watanzania kwa ujumla, unarudi lini? Unarudi lini kwenye game? Mimi nitakuwa surprise sana na nitafurahi sana kwa sababu nimeanza kuona kwenye kideo enzi hizo brother, bado ile bado ndo damu changa kweli kweli, na mimi ndo mdogo mdogo kama unavyosema, niko sui kwanza standard la pili sana. Ni elimu yangu ya msingi nimekufaidi kidogo kwa natangaza kwenye kideo.
Of course Mungu namshukuru Mwenyezi Mungu amenipa vipaji hivi. Hata sasa hivi ninavyoigiza kila mtu anashangaa, wewe ulikuwa wapi siku zote? Mbona una kiwango kikubwa sana? Lakini sio kwamba swala la muda, ni issue ni uwezo tu. Issue ni uwezo. Kwa hiyo mimi ambacho naweza nikasema kwa wapenzi wa Ben Kinyaiya aka Jude, kwa wale ambao wananifuatilia kwenye tamthilia bora DSTV Maisha Basic Bongo channel 160, waendelee kunifuatilia kwenye kazi zangu na waamini. Kwa wale ambao walikuwa wakiniona kwenye anga ya utangazaji kama vile wewe mdogo wangu, wasubiri muda si mrefu narudi kwenye fani yangu kama kawaida. Uigizaji sitaacha na kwenye fani yangu narudi. Kwa hiyo wategemee kitu kizuri. Yaani ndani ya mwezi mmoja kuanzia sasa hivi kila kitu kitakuwa sawa na watu watashangaa. Watasema ha, mkongwe karudi kazini.
Shukuru sana brother Ben.
Shukuru sana. Unaitwa nani bwana?
Naitwa Kasamalu.
Kasamalu. Mimi nimefurahi sana, una maswali mazuri kidogo, huna maswali ya uchokozi uchokozi ambayo kidogo yangenitia hamaki. Kwa hiyo mimi nakushukuru sana mdogo wangu. Pull up your socks. Kaza, utafika tu kwenye malengo. Hata mimi nilianzia huko huko kama ulivyo wewe. Tena wewe bora, mimi nilipigiwa simu nikiwa kwenye daladala na itwa kwenye interview ya utangazaji. Kwa hiyo tumeanza kustruggle kwenye mazingira magumu sana. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu na bahati. Maana Mungu kama hakupi bahati huwezi kufanikiwa katika jambo lako. Mungu akikupa kibali basi ujue na wewe utafanikiwa kwenye mambo yako. Na Mungu anakupa kibali afu vingine anakuachia. Ndio maana kuna ile methali inasema jisaidie nikusaidie. Kakupa kibali, Basi wewe umelala tu. Hasa umelala tu, utapataje pesa, utapataje kazi ukiwa umelala nyumbani?
Changamoto.
Jitume mdogo wangu, utafika tu. Yaani wewe utakuwa Ben Kinyaiya mwingine, kwa sababu mimi ipo siku na mimi nitaondoka dunia hii. Sasa nyinyi basi mje mkave nafasi zetu kila kitu kikae sawa. Kikwepo hayati fulani alikuwepo. Mimi nikisema hivyo sikosei, kwa sababu ipo siku na mimi siku moja nitaondoka dunia hii. Kwa hiyo sio jambo dogo kusema, ama sio jambo baya kusema eti nasema neno hilo la kuondoka. Hapana, najaribu tu ku encourage, kukufanya wewe ukaze kila kitu, yani ufikie katika ile level ya mimi ama zaidi yangu mimi.
Shukrani sana kwa motivation nzuri. Namaliza mwaka wangu vizuri naamini.
Ndio maana yake.
Shukrani sana brother.
Baraka zangu unazo. Siku moja ukifanikiwa usinisahau, useme bwana nikaa na brother pale akaniambia, akanipa maneno ya msingi, akanijaza upepo, nika pull up na sasa hivi nimefikia katika level hii. Siku moja uje.
Sana mfalme wangu sitakusahau inshallah.
Habari ndio hiyo.
Sawa. Bana, niko na brother Ben Kinyaiya ameweza kunipa motivation. Ni watu wachache sana ambao pengine tuliokuwa tunawaona wanakubali new generation na kutupa moyo bwana, sio kitu rahisi. Wana wengine hawakubali kwamba kuna new generation watakuja kufanya vizuri zaidi yao. So mimi nashukuru kwa maneno yake na muahidi kwamba kuna siku moja nasema yule kijana alimtabilia makubwa. Huenda nikawa BBC huko inshallah, Mungu akubariki.
Bongo Trendy TV.